Ya karibu tena katika chaneli yetu ya Tabibu Ramadhani. Tabibu Ramadhani anakuletea katika masuala ya jicho la tatu.
Nakutafuta kule kwenye ile kona pale.
Unapokuwa makini sana katika jicho la tatu, basi tambua kuwa jicho la tatu litafunguka tu, lakini kama utakuwa huna juhudi na hauko makini, basi utakuwa utafanya kazi ya bure, jicho la tatu halitaweza kufunguka.
Sasa hizi ndo nimeona nimeamka hapa nyumbani. Nilikuwa nimsaidie saidie mama kazi kwanza kidogo. Sawa, nitafutie mimi hiyo shida haipo. Mimi shida ndogo. Kwani nitafutie na nisema hiyo shida ipo ya kusaidiwa tu haina shida.
Wewe ndugu msikilizaji wa chaneli yangu ya Tabibu Ramadhani, ambao una shida sana na kuhitaji kufungua jicho la tatu, basi nione mimi Tabibu Ramadhani, ama wasiliane nami kwa namba hiyo ambayo inapita hapo kwa njia za WhatsApp ili niweze kukuunganisha katika grupu kama utakuwa upo tayari.
Hiyo ipo kikweli. Ndio, ipo ndio. Ndio maana nimekuambia mapema. Maana unasemaga ungeniambia, ungeniambia siku nimeshakwambia sasa wapi tena?
Ada yangu ni shilingi 30,000 kwa mwezi tu.
Nataka unasikia? Poti nataka ninunue hiyo nguo.
Tayari na kufundisha, unaelewa kabisa namna ya kutoka ya kufungua jicho la tatu.
Nataka za poti. Nimekuta nimekuta hapa unga nani utata huko hapa.
Ili usisahau kusubscribe na kulike na kucomment pia. Bye bye, tukutane tena katika chaneli nyingine mpya ijayo.
Mkaa. Mkaa hamna. Hamna mkaa, yaani nimekuta hapa ya bebe sijui alinunua.
Bye bye.